Breez Online TV, the world comes to you.
Sasa nikushukuru sana Mhashamu Baba Askofu Telesphore Mkude. Nitakuwa ni mchoyo sana wa fadhila ama nitakuwa nimepungukiwa na kitu endapo nisipokupa nafasi kama mchungaji ya kuongelea mchakato ulioko mbele yetu hivi sasa. Tuko kwenye mchakato wa uchaguzi, kampeni ndio hizo zinaendelea, viongozi wananadi sera zao, viongozi kupitia vyama mbalimbali. Basi kwa upande wako kama kiongozi wa kiroho, nina imani kubwa kabisa utakuwa na lolote la kusema kwa ajili ya wananchi na waamini wa kanisa kwa ujumla. Karibu sana baba.
Asante sana. Kwa desturi sizungumzii sana mambo ya siasa. Nadhani maexpert wapo, wataalamu wa siasa na kufafanua hayo wapo, wanaongea pia. Lakini kwa waumini wangu, raia wenzangu wanaotaka kuwa wa kweli, tunakuja pale pale kwamba ni vizuri kuchambua kila kitu. Hatuwezi kumeza kwa sababu fulani kasema na mwingine kasema. Kwa hiyo tunasikiliza pande zote, kila chama kikijieleza tunasikiliza, alafu watu wanafikiria, wanawaza wenyewe. Isingekuwa vema kuwanyima nafasi au kuwavunja moyo wasisikilize. Lakini upande mwingine ni vile kuona kwamba katika uongozi lazima watu wawe wa kweli. Watu si wajinga hivi kwamba tunaweza kuwavuruga na kuwavuta tunakotaka. Wana macho, wana masikio, wanaona, wana akili, wanapima. Basi mwache wapime na wataamua kutoka hayo tunayowaeleza. Kwa hiyo watu wamwage siasa zao, wamwage malengo yao, na watu wanachotegemea kusikia sana sana, kila mmoja ana malengo gani, atalifaaje taifa hili la Tanzania, na kwamba ana mbinu zipi. Je, anathamini vipi hali tuliyofikia na ile iliyojengwa na watu wengine wa nyuma? Huwezi kuanza na kitu kipya kabisa kabisa, haiwezekani. Unatumia hapa uvumbuzi mwingi wa watu wengine waliofanya siku za nyuma. Hata ukiongea juu ya leo, naongea juu ya mambo ya teknolojia. Katika kusambaza habari tunatumia vyombo kama hivi, kuna mitandao na kadhalika. Lakini huwezi kudharau kwetu kuanzia na sleti, madaftari, karatasi, nafika pale tumeanza huku na tunaenda huku. Tuna typewriter, wakati tunatumia printer, unachapa kwa, lakini sasa tumeenda mbele zaidi. Lakini tunajua tumepitia wapi, misingi iko pale. Kwa nasema kwamba kisiasa ni vizuri watu wapate habari zote, wasikie, waambiwe, lakini mwiko kuwalazimisha. Wana dhamiri zao, watasoma, watasikia, watatambua. Mwiko kuwalazimisha hivyo, wana hiari. Lakini ni wazi kwamba wanahitaji kwa proper information kabla hawajaweza kuwa na proper action. Kitu ambacho kinaeleweka vizuri, cha muhimu, kina thamani, ndio akiweza kukipa thamani kubwa na kukitetea hicho. Kumbe kuwapa watu nafasi ni vizuri, na anachotaka kujua watu kwamba tunakwenda, tumetoka wapi, tuko wapi, unatupeleka wapi, sera hii itatupeleka wapi. Hiyo ni haki yao waje wafanye pale. Ila nina mashaka kidogo napokuja na watu wakianza kujieleza kwamba iwe isiwe, kwa vyovyote vile chama chetu lazima kipite tu. Maanake sasa uchaguzi hakuna hapa, wenzenu hawapo, are they non-existent? Kwamba mnasema lazima sisi tu. Na kama nyinyi mmeona hivyo, watu wengine wameona tofauti na wametoa kura zao, sasa mtafanyaje? Tusiwape watu jibu kwamba tusipopata sisi uchaguzi vita lazima ianze. Hilo si sawa. Naomba nimalizie hapo.
Nikushukuru sana Baba Askofu. Na
nafikiri na nadhani sawa kwamba kipindi hiki Wakristo wenzangu Tunapaswa kusali sana, na yeyote ambaye ana imani kwa Mungu Mwenyezi katika dhehebu lolote lile, katika dini yoyote ile, tunapaswa kuomba anayotaka Mungu, mapenzi yake ndiyo yatimizwe. Na Mungu wetu si Mungu wa hovyo hovyo, si Mungu wa kandamizaji. Kumbe tunapaswa kuomba mambo mawili hasa: amani iwepo throughout, wakati wote tangu mwanzo mpaka mwisho wa uchaguzi, na ili amani iwepo, haki lazima itendeke katika ngazi zote.
Askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Lakini swali letu moja la mwisho, na tunaamini kila binadamu huku duniani kuna kitu ambacho anachokipenda, lakini mimi nina base zaidi kwenye michezo. Baba Askofu, ukiwa seminarini tangia unasoma masomo yako kuanzia primary, ni michezo gani ambayo ulikuwa ukiipenda sana? Kuna kuogelea, kuna kucheza mpira, kuna kupigana. Ni mchezo gani ambao ulikuwa unaupenda sana?
Kwa upande wangu, tangu utoto ndio tumecheza michezo mingi, lakini iliyojitokeza sana nikakaa kwa muda mrefu zaidi ni kucheza football, mpira wa miguu.
Ulikuwa unacheza nafasi gani? Striker?
Nikaanza kama center half, na hivyo niliendelea nayo mpaka nimemaliza shule. Nikawakilisha kwenye timu yetu ya shule katika sehemu zote za Bagamoyo, lakini Tabora pale Itaga, hatimaye Kibosho, Kipalapala. Nilipenda zaidi mpira, na nilipofika muda wa kuwa shemasi, nikawa ninawaza hasa kwenye mafungo retreat ile ya kuingia kwenye ushemasi. Hapa nikishaingia nimeshaingia, nitakuwa padri. Na askofu akanipanga katika parokia, hakuna uwanja wa mpira, hakuna mpira, inakuwaje? Kwangu ilikuwa swali kabisa. Sasa lakini nikasema sasa hii ni kwa mission nisiende kwenye wito na wito wangu nimalizie, basi ikabidi kujishinda hapo. Kwa hiyo ikawa hivyo, na hata nilipokwenda parokia ya kwanza Lumbiji, nikakuta kwamba wana uwanja umekaa upande kidogo, lakini ndio kiwanja pekee kwenye shule unaweka pale. Niliingia pale kucheza na vijana, na nilipokwenda Vidunda, ndio kutoka pale kwenda Vidunda, hali ikawa ni hiyo hiyo. Wamekuwa na uwanja wao kidogo, uwanja mzuri zaidi. Nikaingia pale, wazee wananikumbuka tulivyocheza pamoja, na pindi wakipata nafasi ya kwamba kupiga penalty wananiambia nipige mimi penalty. Kwa nilipenda mchezo huo na niliendelea hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nasema nilianza kusema nitakapopelekwa hakuna mahali, hakuna kiwanja, hakuna, itakuwaje? Lakini nikaenda baadaye kaka St. Patrick. St. Patrick viwanja vipo mjini huku. Lakini nimeenda mara tatu kucheza mpira hapa St. Peter's Seminary. Nilichoonja ni kwamba nimeenda mara ya kwanza nikafuatwa, nimeenda pikipiki, nikafuatwa kwamba kuna watu wanahitaji kuona wana kesi ya ndoa, nikarudi bila kucheza. Nikaenda mara ya pili wengine, mara ya tatu mwisho nikaona nadhani basi.
Mpira uishie hapo.
Lakini hobi ya pili ambayo nilikuwa nimeipenda sana ni kusoma vitabu mbalimbali. Na hii hobi imenisaidia hivi kwamba hata sasa sijisikii sana upweke mahali kwa sababu napenda kusoma. Na hivyo pale unakuta tabana vingine yote, hasa hizi kutoka na kazi yetu kama wachungaji kuna vitu vingi vya kujifunza, masomo mengi. Nipenda zaidi mambo haya mawili.
Lakini ni shabiki wa soka bado. Ulikuwa mchezaji mpira, ni lazima kuna timu ambayo unayoshabikia pengine Europa, Tanzania.
Afadhali umeuliza swali hilo. Mimi sikuwa na timu na sina timu bado, kwa sababu wengi wachezaji siwafahamu na sijatazama sana sana kwenye runinga timu zinazocheza kule na hivyo, isipokuwa napenda kuangalia wanavyocheza, maana ufundi kana kama zamani mimi nilikuwa na umo umo, nilikuwa nacheza hivyo hivyo. Ya pili kwamba unajifunza pale tabia, kwa sababu lazima mtu ajitawale tabia zake, ama sivyo atataka kulipuka kila anapokosewa kidogo au kosa likitokea. Inatunza nidhamu za watu pia, wanajifunza nidhamu. Tatu, unakuta kwamba pale penye mchezo mna hiyo unajifunza Kuchagua timu hii timu ile, lakini hali yangu mimi ni kwamba sina timu wala hii wala ile, wala sitaji hata timu hapa sasa hivi. Lakini timu moja ikicheza kwa niaba ya Tanzania against another country, nchi nyingine, sasa kwa nini mimi nisishabikie nyumbani jamani? Sasa hiyo nadhani, kwa hiyo ikicheza yoyote, hata hao wakiwa na shauri yao, lakini kwamba tunacheza nje ya nchi, hii ndio inaenda leo. Naiombea Mungu kwamba tushinde.
Basi nikushukuru sana mtazamaji, hatuna la ziada. Tumekuwa na wakati mzuri sana hapa Jimbo Katoliki la Morogoro. Mtazamaji, hatuna la ziada, tumekuwa na wakati mzuri sana hapa Jimbo Katoliki la Morogoro. Shukrani nyingi sana kwa Baba Askofu Telesphore Mkude ambaye amekuwa mwenyeji wetu. Kwa kweli tumekula, tumeshiba, kunywa maji, soda zipo nyingi za kutosha. Karibu sana Morogoro, Baba Askofu yupo na anapokea wageni. Mimi naitwa Isaac Boniface Mwacha, Isaac Mziwana ni sawa. Yuko Musa Matias nyuma ya kamera, nimshukuru sana pia kwa kuweza kuwa pamoja nami. Tukutane tena wakati mwingine, siku nyingine, katika kipindi kingine cha historia. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, kisha bonyeza alama ya kengele ili kujihakikishia usawa wa kupata habari kila inapokujia hewani. Asante na kwaheri kwa leo.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.